Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku pamoja na mtoto wake.
Yep.
Naona Marichui eh?
Ya Marichui.
Ya, naona bwana Mwijaku kumbe yeye kila siku lazima afanye mazoezi.
Kuweka mwili sawa, kupunguza mafuta mwilini, vitu kama vile.
Kuweka mwili sawa. Naona akiwa na mke wake wanakimbia. Akiwa na mtoto wake wanaendesha baskeli.
Ni aina mazoezi kubadilisha. Ni aina mazoezi tu kubadilisha. Ndio maana ukienda hata gym kuna ile ya kukimbia, kuna mtu anakuta anaendesha baskeli gym, lakini kama una vibaskeli vya ukweli wewe, basi fanya mazoezi ya kuendesha baskeli. Unaambiwa ni nzuri zaidi kuliko ile ya gym.
Hata kukimbia pia.
Hata ukimbia pia bora ukimbia kuliko ile kukimbia kwenye gym kama unaweza. Kwa hiyo watu wazungu waliamua kuwarahisishia watu kwamba unaweza kukimbilia ndani mwako, unaweza kuendesha baskeli ndani. Ndani kiaje, subiri, kuna mitambo unatengenezewa, yani unakuwa unaendesha pale pale alafu unakuwa unaongeza speed wewe mwenyewe. Umeona? Mambo fresh tu kama kawaida. Wanarahisisha mambo wazungu, si unajua?
Jamani, sasa Mwijaku bwana akaweza kuposti hapa video, tuiangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia akiwa anasikiliza hapo wimbo wa Bakhresa. Alafu akaja Mwijaku akasema tumeanza kuishi maisha ya Bakhresa kwa maoni ya Harmonize. Kila Mtanzania popote alipo afukuzie ndoto, ifukuzie ndoto yako huku ukiipenda familia yako. Muulizeni Mwambino anaweza kuishi maisha haya? Hey.
Mondi aga na kazi kwa Mwijaku.
Acha
Kwamba kwa hiyo maana yake Mondi hawezi kuishi maisha yani ya usiri, si ndio hivyo?
maisha haya.
Kwa sababu Harmonize anasisitiza kuishi maisha pasipo kujitapa, kujionyesha mimi na hiki, usivimbe kwa sababu ya followers ulionao Instagram, watu ambao wanakufuata ama wafuasi, ishi maisha poa.
Sasa kwamba wow, maisha ya Bakhresa ni maisha ya kila mtu. Ya kila mtu anataka kuishi maisha ya Bakhresa ni maisha ya kila mtu anataka kuishi, ndio maisha original, huwezi pata hivi hivi. Sasa kwamba baba mzima huko kama demu, akili yako Mwijaku inakuwa inamuwaza mwanaume mwenzio tu muda wote, yani unajuta kwa nini umekuwa mwanaume. Huyo mwingine akaja akasema da, mtoto anajua yupo na baba, pole sana lakini Marichui.
Kwa hiyo na nani? Kwa mtu anajua yuko na baba, kumbe sio baba.
Sasa kwamba mwambie amlipie kodi mama yake Mtwara, vyombo vipo nje.
Nani sasa?
Sijui.
Harmonize?
Anasema kwamba mwambie amlipie kodi mama yake Mtwara, vyombo vipo nje.
Kwani si wana nyumba wanakwao kabisa wale?
Anasema kwamba Bakhresa toka lini akalala njaa? Akalala na njaa. Kwa mama yake kwani amepanga Mtwara?
Si ndio hapo yani nimeshtuka. Anakuta na watu wa karibu za ndani majirani hawa. Lakini Harmonize pale kwani pale alipoenda kipindi kile na Sara nini nini na siko ndo kwao kabisa pale. Harmonize.
Na ile nyumba si ni mpya kabisa.
Ni mpya ilikuwa inajenga jengo au mzee alishaachana na mama Yesu kutoa mwaka. Walirudiana.
Yaani mzee walikuwa wametengana na mama yake.
Walikuwa wametengana.
Nadhani Harmonize sasa baada ya kupata mshiko awakutanishe wote wawili.
Akabidi awakutanishe.
Si ndio maana sijui hapa pia mama yake alikuwa huku Dar es Salaam.
Lakini labda sasa ameshajikataa. Walikuwa wote juzi, walikuwa wote hapo na walikuwa kwa Harmonize. Lakini hawezi jua hizo za ndani kabisa. Sasa
Mwambie amlipie kodi mama yake Mtwara, vyombo vipo nje. Alafu inaonekana labda huyu pia wa Mtwara eti.
wewe ntoa la jirani.
Kwa sababu sisikia eti vyombo vipo nje.
Wameshamfukuza. Nione nione. Mambo ni hatari. Tuendelee na maisha.
Lakini mbona location yake inasoma Cape Town?
South Africa.
Yeah.
Sasa anaweza kaa labda alikuaga huko. Ya lini kaposti?
Februari 10.
Sasa hivi Februari 10, mwezi mzima uliopita. Leo sasa hivi ni March.
Anasema hashtag mkanyaga mboga ndo mishe zangu.
Amesharudi Tanzania. Okay.
Anasema mama yake yuko haya bwana.
Mwingine kwamba kabisa mzee Mwijaku. Mwijaku mtoto wa Haramu, akaweka emoji ya kulia. Mwijaku ni mtoto wa Haramu.
Mtoto wala mkiaje? Sio wa ndoa, sio halali.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwa siku unamtaja mara ngapi Mwambino? Oh, yeah, mara nyingi sana.
Labda akianza kumwongea na anamfuatilia sana, anamfuatilia mno. Sema tu basi tu yani. Hatari.
Hivi unajua hilo jina hilo kama limeshapita hivi eti?
Mwambino ishajulikanaga, kila ndage ishajulikana ni Harmonize, Mwambino ni yani wanajulikana.
Kila ndege alimpaka Baba Levo.
Baba Levo, Harmonize ni kila ndage. Huyo Mwambino ishapita. Sina maana gani majina, wanajua wao ambao walianzisha.
Mwingine sawa kwamba ngoja tuishi ndani ya ujumbe wa Bakhresa. Kwa sababu kwamba kuaga serious wewe. Mwingine sawa kwamba atawezea wapi mtu anatafuna wafanyakazi wake polepole. Yaani Mwambino mbingu atafika, mbinguni atafika ananuka shombo tupu.
Kutafuna wafanyakazi wake kina Alia, this is Alia. Kina Zuchu, kwa maana yake anawatafuna mdogo mdogo, kwa hiyo mwamba wenda stoboy. Mwacheni kijana wa watu, anawaza yeye anawaza tu siku akifa Wasafi yake itakuwepo au itakufa na yenyewe.
Yaani hilo ndo anachokiwaza.
Anawaza hivi mwanangu kitokea nikachomoka mwanangu sipo duniani. Hii ngoma si yenyewe itaisha kabisa. Bosi haiwezi kaisha. Bosi sasa bosi kazuchu, haiwezi nitakuwepo mimi.
Sisi tupo.
Tutaisimamia mimi. Sasa mwenyewe mnasema tu na kwa vile kama Yesu nikija kutekwa mtakuwa nami. Mimi nitakuwa wa kwanza bwana. Lakini mwisho wa siku hao ndio wakaanza kumkataa tena, kumkana.
Jamaa likaenda likamchumu.
Tayari.
Huyu hapa mwingine akaja akasema, huyu anasemaje huyu? From Mwanike wa Ukaya. Ukaya IP from Mwanike wa Ukaya. Maana yake nini?
Wanika ukaya. Sijui wanajua wa mtu wa Mtwara.
Sasa kwamba tunabandika wallpaper na kuuza wallpaper. Wallpaper bei nafuu, okay. Kwa sababu kwamba nyio nioneni tu chizi ila siachi kumkubali Mwijaku.
Nani huyo?
Anajiita Zoo Outfit Store.
Okay. Mseme msemavyo. Lakini DC namuelewa sana kwa harakati zake nini, mpambanaji.
Hii nyimbo naona kwamba hii nyimbo naona wewe peke yako na familia yako ndo unajitahidi sana kuipa kiki iende mbali. Cha ajabu Insta imechafuliwa na foa. Watu wanaipitia Bakhresa, wanaipita Bakhresa kama waioni vile. Lakini YouTube mbona inaenda sasa jamani?
Inatembea, inafanya vizuri ya. Waongee ongea wapi, lakini pia Bakhresa YouTube inawakimbiza.
Kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyoongea bwana, hii ngoma ina 900,000 na nitafuta milioni.
Nitafuta milioni. Sawa?
Kwa sababu kwamba bila Mondi huwezi kuishi, afu unasema wewe msome au basi.
Kipite tu.